Nimemwona kuku katika mitandao ya kijamii ananyeshewa na mvua, mvua kali sana, lakini chini yake nikaona kuna vifaranga. Nikasema subhanallah. Pale pale nikakumbuka hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ambayo ilipokelewa na Abi Huraira. Anasema Abu Huraira kwamba alikuja mwanamume kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nani anaweza akawa ni rafiki yangu bora, mtu wangu bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mama yako. Akamwambia, nani baada ya mama yangu? Akamwambia, mama yako. Akamwambia, na nani mwingine? Akamwambia, mama yako. Mara tatu akamwambia mama yako, thumma akamtaja baba yako. Allahu akbar! Yule kuku alikuwa akinyeshewa na mvua na upepo mkali ukimpiga na baridi kali ikimpiga, lakini yeye akivumilia ile mvua, lakini chini yake ameweka watoto wake, amewakava kabisa, amewazuia wasipate mvua wala wasipate ile baridi. Subhanallah! Tizama mama zetu wametulea ndani ya matumbo yao katika miezi 9, usiku na mchana, anakwenda huku na kwenda huku, amekubeba tokea ulipokuwa ni gramu mpaka umefika kuwa kilo 4 ambaye kujifungua, na akakulea kwa miaka mpaka umekuwa leo wewe ni mtu wa kwanza kuzungumza mbele ya watu. Mwalimu wako wa kwanza kabisa alikuwa ni mama yako, ndio alikufundisha namna ya kuzungumza. Mtu wa kwanza kulisha chakula ni mama yako, mtu wa kwanza kuvisha nguo ni mama yako. Utamlipa nini mama yako? Ndugu zangu Waislamu, huu ni ujumbe ndugu yangu ambao unanisikiliza, ni makumbusho ambayo yananifaa mimi mwenyewe nazungumza niyazingatie kwa wazazi wangu, lakini na wewe ambaye unanitizama uzingatie kwa wazazi wako. Chukua mfano wa kuku, chukua mfano wa wanyama, utakuta wanawalea watoto wao, na mama yako amekulea hivyo hivyo kwa tabu sana mpaka leo kawe ni mtu ambaye unasimama mbele za watu. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.